Waliopata ajali ya kufariki kwa ajali ya moto kule Kyerwa, roho za marehemu watoto wetu 10 zikapumzike kwa amani kwa Mola wetu, na wale majeruhi wakapone haraka. Amina. Haya, asanteni ndugu zangu. Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Kagera, waheshimiwa viongozi wa dini mliopo hapa, nawashukuru sana kwa sala na dua zenu, asanteni sana. Waheshimiwa wagombea ubunge na wagombea udiwani wenzangu, waheshimiwa viongozi wengine wa Chama cha Mapinduzi, natambua kuwepo naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Mbogoro. Natambua pia kuwepo mjumbe wa NEC ndugu yetu Mzee Wasira. Mzee Wasira, usimame wakuone. Kuwepo marafiki zangu watatu nimewaona hapa, ndugu Kagasheki, lakini nimemuona pia Mtungurei, lakini nimemuona pia Dr. Amani, lakini nimefurahi pia kuwaona viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tunaye mkuu wa mkoa wa Kagera, tunao wakuu mbalimbali, lakini natambua pia kuwepo wananchi wa Bukoba na wilaya mbalimbali mliohudhuria hapa. Ndugu zangu wa Bukoba, makora mno, nashobokerwa kweli kweli, yani mmefunika. Tangu nimeingia mkoa wa Kagera pale Kyamyorwa, nimefanya mikutano mpaka nikachanganyikiwa. Nilipofika pale Rwamshenyi ndiyo ikawa funga kazi. Jamani, ndugu zangu wa Kagera, sina cha kuwapa, sina cha kuwalipa. Ninabaki na deni kubwa rohoni mwangu, na jukumu langu mtakaponichagua itakuwa ni kuchapa kazi kweli kweli kwa maendeleo ya Kagera. Nilifikiri baada ya maneno haya sasa nimalize mkutano. Waheshimiwa viongozi, napenda pia nitumie fursa hii kutokana na msiba uliotupata kule Kyerwa kuzihimiza mamlaka zote husika nchini ikiwemo Wizara ya TAMISEMI na Wizara ya Elimu kuhakikisha shule zote zinazingatia masuala ya usalama na sheria kabla na hata baada ya kuanzishwa, na hasa katika masuala ya ukaguzi, ili shule hizi ili madhara haya ya moto na ajali mbalimbali Kwa shule zetu yasijirudie tena. Ninafahamu mkuu wa shule ameshikiliwa na jeshi la polisi. Mimi ningeomba jeshi la polisi wakati wakiendelea kufanya uchunguzi, huyu mkuu wa shule wamwachie pia, ili wadhibiti na kujua kama ilikuwa ni ajali kweli au palikuwa na sababu za uzembe, kwa sababu bado hata akiwa nje ya mahabusu nina uhakika ataendelea kushirikiana na polisi katika kutoa taarifa. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, ninaomba huyo baba, nina uhakika mkuu wa shule hana moyo mbaya hivyo wa kuchoma hawa watoto. Yeye alianzisha shule kwa ajili ya kusoma watoto wetu. Hiyo ningeomba sana awe nje ya lock up hizo za polisi, kwa sababu tunamuongezea mateso mengine mbali ya mateso ya kupotelewa watoto wale 10 ambao aliwalea kama watoto wake. Ndugu zangu wana Bukoba, napenda nianze pia kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetujalia siku ya leo tuione. Lakini nawashukuru sana tena kwa mara nyingine viongozi wa dini zote, wakiwemo viongozi wa hapa Bukoba wa dini zote, kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakimtanguliza Mungu katika masuala ya nchi yetu. Asanteni, asanteni, asanteni sana. Ndugu zangu wana Bukoba, nilipokuja mwaka 2015 kuwaomba kura, yapo mambo niliahidi, lakini kubwa kuliko yote ilikuwa ni kuimarisha amani na usalama. Kama mnavyofahamu, Kagera ni miongoni mwa mkoa wa mipakani. Kagera pamekuwa na changamoto nyingi, na hasa katika masuala ya ujambazi. Wakati nikiomba kura wakati huo, ninyi wana Bukoba na Kagera kwa ujumla ni mashahidi. Miaka michache iliyopita ilikuwa ni jambo lisilowezekana kwa watu kusafiri nyakati za usiku katika mkoa huu. Ilikuwa haiwezekani kwa magari kupita kwenye msitu wa Kasindaga ukielekea Biharamulo. Lakini pia ilikuwa haiwezekani kwa mtu kutoka Karagwe kwenda Ngara kupitia katika pori la akiba la Kimisi. Hata ukipita kwa njia ya Kyaka ilikuwa haiwezekani kupita kwenye eneo la Kitengule. Wenyeji wa mkoa huu watakuwa wakikumbuka jinsi hali ilivyokuwa, lakini leo hii inawezekana haya yote yamepungua na mengine yameisha kabisa. Napenda nitumie nafasi hii kupongeza sana uongozi wa mkoa. Niwapongeze sana wananchi, lakini niwapongeze sana vyombo vya ulinzi na usalama vya mkoa wa Kagera pamoja na Tanzania kwa ujumla kwa kuifanya Kagera na Tanzania kwa ujumla kuwa mahali pa amani na usalama. Na huu pia ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi tuliokuwa tumeiahidi mwaka 2015 hadi 2020. Muhimu zaidi, tumefanya mengine makubwa. Yale mapori yaliyokuwa yakitishia usalama wa wananchi na ambayo yalikuwa yakitumika kuwa kificho kwa wahalifu, sasa tumeyageuza kuwa hifadhi za taifa. Tumeunda hifadhi mpya tatu ya Burigi Chato National Park, Ibanda kule Kyerwa, Rumanyika kule Karagwe. Na hii nayo ilikuwa ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa CCM wa mwaka 2015 hadi 2020. Kama mnavyofahamu, kwenye ilani yetu tuliahidi kukuza sekta ya utalii ili kuongeza mapato na hususan fedha za kigeni pamoja na fursa za ajira. Tumeyafanya. Tunataka ukanda huu wa mkoa wa Kagera na mikoa mingine jirani ifanane kama ilivyo ukanda wa Kilimanjaro na Arusha katika masuala ya utalii.